Classic.
Producers wa kwanza kabisa kuwepo kwenye career ya muziki nchini Tanzania walikuwa ni P-Funk Majani, Master J, Boni, Enrico pamoja na Mika Mwamba. P-Funk anasifika kwa ukali, lakini Master J pia hakuwa mnyonge kwa sababu ametumia toni ya ukali kwa wasanii wengi kuhakikisha wana deliver quality music, na miongoni mwa artist hao ni Mike T, Fid Q, Joe Makini, Lady Jaydee na wengine wengi. Na kwa bahati nzuri wote hao bado wanaheshimika kwenye game kutokana na zile sauti za ukali za Master J. Join na mtu mzima Ommy Kilango kwenye Dakika Classic, na leo anahusika Master J.
Dakika Classic.
Anafahamika kama Joachim Kimario, moja kati ya legendary producers ambao wanashikilia historia ya muziki wa Bongo Flava wakiwa na hits kibao. Alianza harakati za muziki akiwa chuo kikuu huko London 93 hiyo. Alifahamiana na jamaa anaitwa Owen Shahada ambaye alimfundisha hizo harakati taratibu, na hapo baadaye aliamua kufanya kweli kwa kwenda kusomea kitu hicho. Uwezo wa kuvimaster vile alivyosoma na shauku ya kufanya vitu vizuri zaidi ilimfanya Master J kumanage kufanya kazi na bands, vikundi vya taarabu. Uwezo wa kuvimaster vile alivyosoma na shauku ya kufanya vitu vizuri zaidi ilimfanya Master J kumanage kufanya kazi na bands, vikundi vya taarabu, kwaya. Alafu mtu mzima akutaka kufake mambo kwa kufuata upepo, ndo maana akaamua kupasi kijiti cha MJ Records kwa Marco Chali, producer ambaye alimkubali baada ya kusikiliza kazi aliyoifanya. Master anaamini Marco Chali ni bora kwa sababu ni mwanamuziki, ana uwezo na anapenda kujinoa zaidi kupata vitu vipya na kuongeza maujuzi. Ukiacha ile listi ya wasanii wakongwe na wakubwa ambao Master aliwahi kufanya nao kazi kipindi hicho, akiwemo Professor J, Nori Chika, Mr. Two Sugu, Lady Jaydee, Mike T, Diplomats, AY na kadhalika. Mwishoni kabla ya kustaafu alifanya kazi lakini pia kuwasaini wasanii kadhaa kwenye lebo ya MJ Records wakiwemo Quick Rocka, Izo Business, Sha na Wakali Kwanza. Katika wasanii ambao Master anawaheshimu ni Ambwene Yesaya AY, anamuita mzee wa One Take, kwani hawajawahi kutumia zaidi ya saa moja kurekodi. Kwa unyama huu itabidi AY asogee kwenye Dakika Classic, au mnasemaje? Dondosha comment hapo chini alafu tuone demand inamtaka nani zaidi, alafu mimi mnyama Ommy Kilango nitaruka nazo, au vipi bana? This is how we do always, ladies and gents, na hii ni Dakika Classic ya IAA Media TZ.
Dakika Classic.